Nataka nimkandamizie mashine nyingine. Maana Mwijaku kila siku anatamba kwamba yeye amesoma. Sawa. Lakini ukija kuangalia vyeti vyake, huyo mtu aliyesoma hivyo vyeti anaitwa Mwemba. Mwemba ndio yeye. Unajua ni mtu mwehu, ni mtu amekuwa mwehu tu, ameamua. Sasa nakuletea mashine ambayo imesoma chuo na imeshamaliza kujenga. Yeye yuko anahangaika kuhangaika, imeshamaliza ujenzi. Naomba nimwamshe swaiba wangu wa miaka yote Peter Msechu. Au sio bwana, mashine inaosaga na kukoboa. Huyu bwana Peter Msechu ni mmoja kati ya marafiki zangu ambao tumehangaika sana kutafuta namna ya kuweza kuondoka na kijiji. Huyu Mwijaku anasema ameanza kuongea juzi. Sisi tumeanza kuongea miaka na miaka, yeye bado kazura mimba. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Yes.
Mbona mbali?
Niko hapa hapa.
Uko hapa ndugu yangu. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za leo. Mimi naitwa Peter Msechu, msanii Bongo Flava. Msanii Bongo Flava, lakini kwa sasa nikijihusisha na nyimbo za kampeni za serikali. Nimekuwa ni msanii ambaye nimeja isolate kidogo kutoka kwenye muziki kwa namna hii, na nimekuwa nikiulizwa sana kwa nini, lakini mimi niliamua kuwa mzalendo wa dhati kwa serikali yangu, nchi yangu na zaidi sana Mheshimiwa Rais.
Yeah, utoe mangoma wewe kama.
Kwanza kipekee nipende sana kuwashukuru Magic Builder International Limited kwa kunipa nafasi hii, kuamini kwamba naweza nikawa balozi. Mimi ni moja ya wasanii wahanga sana kupata hizi ubalozi balozi, lakini kwa wao kufikiria kwa nini mimi naweza nikawa balozi, ninawashukuru sana. Na niliwauliza swali, kwa nini Msechu awe balozi? Nikipigia simu bwana mkubwa, kwa nini Msechu awe balozi? Lakini nikasikia content yao hasa hii ya tarehe 20 mwezi wa 11, nikaona ni kitu kikubwa sana kinaweza kufanyika. Moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anasimama navyo kwenye taifa letu ni kuhakikisha vijana wanapata ajira, na wanapopata ajira wanapata ajira kwa weledi mkubwa na wanafanya kazi kubwa. Moja ya shida kubwa ambayo ipo Tanzania ni kwamba mafundi wetu wa Tanzania wanapata kazi na muda mwingine wanachukua hata kazi za serikali, lakini hawazifanyi kwa weledi. Najikuta kwamba inabidi sasa tutafute mainjinia au mafundi wengine kutoka nje. Lakini kwa hichi kitendo ambacho Magic Builder International wanakwenda kutoa training kwa mafundi wa Tanzania ili waweze kufanya skimming iliyo bora na kupata uelewa wa kujenga kwa weledi mkubwa, ni moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anasisitiza sana kwamba tuwape weledi au tuwape uelewa wa watu wetu wa ndani, vijana wetu wa ndani wapate uelewa zaidi, lakini vile vile wakajenge nchi yao, lakini tuwaelimishe wa vijana wetu, mwisho wa siku uchumi wetu uzunguke huko humu ndani, kwamba fundi wa Tanzania akielimika atafanya kitu kizuri, atapata pesa, atalipa ushuru, ushuru utarudi, maendeleo ndio yanapatikana katika mtindo huo. Kwa hiyo kipekee kabisa nipende kuahidi Magic International Builders kwamba nitaifanya kazi kwa weledi mkubwa, nitaongea na vijana wenzangu kupitia peji zangu, kupitia magrupu yangu ambayo nipo, nitawajuza faida na uzuri wa bidhaa hizi za Wallport. Na mimi ni moja ya watu ambao kiuhalisia kabisa nimetumia bidhaa hii na naijua katika upande mwingine, na nashukuru sana Magic Builder walinipatia bidhaa hizi na nilizitumia na ninafahamu bora. Kupitia peji yangu hivi karibuni watu wataelewa kwamba kwa nini nilizitumia, nilizitumiaje, na hizo testimony za kutumia wakati mafundi wanachana zipo na nitawaonyesha. Kwa hiyo ni bidhaa bora, ni bidhaa ambayo kiukweli kabisa hautojuta mtu ukiitumia. Mafundi wote, nitoe rai kwa mafundi wote, tarehe 20 mwezi wa 11 tukutane pale Mlimani City, nitakuwepo na kiukweli nitakuwa nimeshapata nondo za kutosha, tutajuzana na sina shaka na weledi wa wafanyakazi wa Magic Builder International ambao watatoa somo pale kwa mafundi wetu. Kwa hiyo mimi naamini baada ya ile siku mafundi sasa watakuwa wamejengewa uwezo na watakuwa sasa wanaweza kwenda kujisimamia na kufanya kazi zao, na si kazi tu bali kazi bora. Lakini kitu kikubwa tu ambacho naweza nikawacha nacho ni kwamba nimepewa ubalozi mnono, lakini nina mashaka na ubalozi mnono niliopewa kwa sababu pesa yangu kuna namna inakatwa na Baba Levo. Kwa hiyo naomba niseme tu kwa waandishi wa habari kwamba kiukweli kabisa ninaongea kwa uchungu. Hela yangu huenda kwa sababu nimeambiwa wenzangu wote wamelipa na ofisini Magic Builder.
Baba Levo ananiambia kachukua hela nyumbani kwa nyumbani kwake. Wakati nyumbani kwake hana nyumba. Sasa nina mashaka hela yangu itakatwa, naomba mtetee ndugu zangu. Asanteni sana.
Asante sana. Bana, anaitwa Peter Msechu. Kiusema ukweli Peter Msechu, ukitaka kula lazima uliwe. That is the system. Kwa lazima utulie, maisha mengine yaendelee. Ni moja kati ya maambasada ambao ni nadra sana kuwapata katika shughuli hizi, lakini Peter Msechu tunaamini yuko connected sana na serikali. Kwa tunaamini sisi Magic Builders kupitia yeye atatuunganisha na mawaziri pamoja na ofisi za serikali kuweza kusaidia kusupport baadhi ya zahanati, shule na majengo mengine yote ya serikali. Sababu sisi kama Magic Builders pamoja na kwamba tunafanya biashara, lakini pia tunatoa huduma. Kwa hiyo kama kuna majengo ya serikali ambayo yanahitaji support, pia sisi tuko tayari kwa ajili ya kusupport, lakini pia kufanya nao biashara. Wanaweza kutuchangia kidogo na sisi tukatoa mzigo kidogo kwa ajili ya kuhakikisha tunaisupport serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tutoke kwa Msechu, nadhani tuje sasa kwa watu, nataka tumalize watu ambao wana perepete kidogo, au sio bwana? Ndugu yangu H Baba, karibu uweze kuongea mawili matatu. Anaitwa H Baba na kiuhalisia kabisa H Baba Mwijaku anajaribu kumkandamiza kivyovyote vile, lakini hamwezi. Sababu H Baba kwanza hata kwa ngumi, mimi naona siku moja zitokee ngumi, au sio bwana? Kati ya H Baba na Mwijaku muone atakapopigwa huyo, atatoka ngeu nyingi. Okay. Karibu ndugu yangu H Baba, karibu uongee mawili matatu, maisha mengine yaendelee.
Nakushukuru sana. Asante sana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Hamis Ramadhan, ni msanii wa Bongo Flava, natokea Mwanza. Mimi ni Msukuma onene na leso nkuma geke kabisa, natokea Mwanza. Kiukweli kwanza ni washukuru uongozi mzima wa Magic Builders International Limited kupitia Baba Levo.
Builders International. Yes.
Mimi nasema kitu kimoja, Mwijaku anatakiwa mshukuru sana Baba Levo.
Sana mbwa yule.
Yaani hilo ni kubwa sana. Mimi nakuwa wa kwanza kumshukuru Baba Levo, asema Baba Levo asante.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ningekufa na njaa ndugu yangu.
Mimi nilikwambia njoo mjini, mimi nitasimamia maisha yako. Nipo hapa. Sina wasiwasi.
Nakushukuru sana. Nitoe shukrani kubwa sana kwa mafundi kwa sababu chanzo kilianzia Mwanza. Hebu angalia Mwanza tulivyo na bahati. Yaani Mwanza inakuwa na bahati siku zote. Huwezi amini, mafundi wa Mwanza walinipigia simu, walitoa pongezi kubwa sana kwa sababu na mimi Mwanza uzuri nina mitaa karibia mitatu. Nyasaka kuna mtaa unaitwa H Baba kwa sababu na nyumba ndio maana umeitwa mtaa wa H Baba. Ukienda Nyegezi kuna mtaa unaitwa H Baba kwa sababu na nyumba pia. Ukienda Nyamongoro kuna mtaa tena unaitwa H Baba kwa sababu na nyumba pia. Hilo ni jambo la kushukuru, lakini nyumba ya mama yangu ambayo nilimkabidhi, kuna tuseme kupitia pitia katika kupakapaka kuweka vitu kuskini na hapana, haikuwa nzuri kwa kweli, vitu viliporomoka vyote, vimeporomoka vyote, vimeshuka, majirani wote wanajua. Kwa kupitia Magic Builders International Limited, kiukweli nasema hivi, tafanya lolote liwezekanalo, mifuko ielekee kwa Mama Hamisi kwenye nyumba yake ya Nyasaka.
Magic Builders International.
Unajua ni wasanii wachache sana wanaweza kuwakabidhi wazazi nyumba. Hilo ndio tuongee ukweli.
Mama yake na Mwijaku yuko Kazura mimba, sema anakaa huko kuna mbuzi chumbani.
Kwa bana, mimi namshukuru Mungu ni kwamba hilo jambo liende salama. Mafundi wote wa Dar es Salaam, naombeni kitu kimoja. Sherehe yetu ni tarehe 20 mwezi wa 11 Mlimani City. Ndio siku ya sherehe yetu sisi mafundi. Unajua fundi mzuri ni yule fundi ambaye anamshauri mjenzi anayetaka kujenga nyumba yake. Na sisi ni washauri wazuri wa fundi sasa. Yaani sisi na fundi tunakutana tunakuwa washauri wote kwa pamoja, kwa sababu akitumia vitu ambavyo si bora au bidhaa ambayo sio bora inaleta matatizo. Ndio hizo tunasema fangasi, kuporomoka kwa vitu ambavyo hata havitaki kwenye nyumba. Ile nyumba ina wiki tu, Mwezi. Waandishi wa habari baadhi mmeona juzi nimetangaza nyumba yangu ambayo ndio imeisha, lakini imeisha kwa sababu ya Magic Builders International.
Builders International.
Na nilikuwa bado sijawa balozi, lakini nilifuata taratibu sababu ya Baba Levo.
Yes.
Baba Levo amenishauri sana, aliniambia ndugu yangu, kwa sababu unafanya ujenzi. Mimi kiukweli sina starehe ya kufanya. Ndio maana wengi wanashangaa eti baba, kwa nini nafanya kile? No, no, no. Mimi ni mtu ambaye ninachokipata napeleka kwenye ujenzi. Leo ninawashukuru na ninamshukuru mkurugenzi wa Magic kwa kweli na kushukuru fedha niliyoipata naipeleka kwenye tofali. Naanza ujenzi mwingine. Naanza ujenzi mwingine moja kwa moja.
Sawa.
Kwa sababu na system nzima ambayo sasa naijua kuhusu ujenzi. Hapa wengi tupo, kuna mtu anakwambia mjenzi lakini hajawahi kujenga. Kuna mwingine anasema anajenga lakini hajui taratibu. Mimi nataka niwaambie kama vijana na vijana wenzangu niwashauri kitu. Kujenga ni rahisi sana. Vijana wenzangu, kujenga ni rahisi sana kuliko unavyofikiria. Ukifikiria nipate milioni 100 ndio nikajenge, huwezi kujenga. Ukifikiria nipate milioni 50 au 30 ndio nikajenge, huwezi kujenga. Kujenga ni taratibu sana. Ukipiga mahesabu hata huna haraka. Kwa mfano mimi nikiwa na milioni 3 kwa mkoa wangu wa Mwanza, nina tofali 3,000 tayari. Ni gari imeenda mpaka site imeshusha tofali zote 3,000. Tofali 3,000 napata vyumba vitatu, sebule, dining na kila kitu. Kinachobakia ni mimi na mafundi nikabidhi msingi nianze kuinua nyumba yangu. Kwa hiyo kuhusu swala la rangi, kuhusu swala la kuskim, nataka niwaambie kitu kimoja. White skim ndio habari ya mjini, kwa sababu kila kitu kitaenda kutiririka pale.
Scheme.
Naomba kanda ya Ziwa, ndugu zangu, endelee na leso kumageke jamani, bidhaa bora kabisa, bora.
Yes.
Unajua ndugu zangu, huko tunajenga sana sana sana, na ujenzi ni mkubwa sana kanda ya Ziwa, unaendelea mkubwa sana. Mimi nimeisha kuwa barozi na ndio barozi kupitia ndugu yangu Baba Levo. Mimi huwa ni mkweli, sitaki kupindisha. Baba Levo kaokoa maisha yangu kwa 98%.
Usio na wasiwasi.
Na kupitia Diamond Platnumz Simba, kiukweli mimi namshukuru sana Diamond mpaka kufikia hatua hii hapa. Ni kwamba Diamond alivyosema tu bana, Baba Levo mchukue H Baba, mambo ibadilika. Wenyewe mnaona taswira.